Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja kwenu tena na tumekuja na dua hii. Ni dua ya kinga. Dua hizi ni dua za kinga, na tuna darasa hizi kama tatu mfululizo kwa ajili ya dua za kinga. Tumeanza na dua za riziki, tumeanza na dua za mashaitani kwa mtu ambaye anaota ndoto mbaya. Leo tumeingia katika darasa za dua za kinga, na hizi zitakuwa part 1, part 2 na part 3. Cha msingi ni wewe kufuatilia na kuweza kupata hizi darasa, ikiwezekana basi kuziandika katika karatasi ama daftari ili uweze kuzifanyia kazi. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Dujana. Siku moja alikaa nyumbani kwake, alikuwa amelala usiku. Alipolala basi, alipostuka juu ya paa akaona kama kitu kinaning'inia. Maana unaelewa nyumba zamani zile za kama sahaba zilikuwa naezeka tu kwa makoko ya tende na nini, si za bati kama hizi za leo. Kwa hiyo akaona kama kimkia kinaning'inia katika nyumba yake, akatoa mkono wake, akanyanyuka, akatoa mkono wake ili akishike ajue ni nini kinachoning'inia. Aliposhika basi, wallahi kana kwamba akapigwa na shoti ya umeme. Abu Dujana akaanguka chini na hali yake ikawa si nzuri usiku huo. Akasubiri asubuhi kucha ili aende akamfahamishe Mtume Muhammad zile habari ambazo ameziona usiku. Alipoenda katika kumfahamisha Mtume, Mtume akamwambia, nyumba yako wewe kuna jini ameweka makazi katika nyumba yako. Kwa hiyo akamwagiza Saidina Ali aandike barua. Ali akaiandika, kisha akamwambia nenda akaiweke hii barua katika nyumba yako. Na alipoiweka, wallahi lazim, kuna matukio mengi yametokea na vile viumbe vibaya vikawa vimehama katika ile nyumba ya Abu Dujana. Sina maana ya kuelezea mkasa wa Abu Dujana, hapana, isipokuwa ninapita huko ili nikufahamishe kwamba hizi nyumba zetu hizi kuna mazingara na kuna mambo mengine si mazuri katika majumba yetu haya. Yako mashaitani yanaitwa maamirul bait, ambayo haya yameamua kwa makusudi kuweka makazi katika majumba yetu haya tunaishi nayo. Ndio maana muda mwingine una kitanda kikubwa, wanao wanalala, lakini wanao ikifika usiku wanalalamika kwamba fulani ananibana, huyu ananibana. Unajiuliza, kitanda kikubwa anakubana vipi? Majibu wewe hupati. Kumbe mlani hawalali peke yao. Muda mwingine mnaandaa chakula mlani mnakula, lakini ndani kila mkila kile chakula ndio kwa hamshibi. Mnajiuliza chakula ni kingi mpaka mnaingia mnakiacha, hamshibi vipi? Kumbe mndani mnapokula, maskini Mungu, hamli peke yenu, mnakula na viumbe ambao kwamba hamwaoni. Ndio maana tukaelekezwa adhkari na dua mbalimbali za kusoma ili kuweza kujiokoa na kujiepusha na hali kama hiyo katika majumba yetu. Ndio maana hata Mtume akaagiza ikifika ule muda wa magharibi, yatakiwa wazazi kuwachukua watoto wetu na kuwafungia ndani, ikiwezekana basi na milango hii tuifunge na vyombo vyetu vile tuvifunike, yani masufuria, vikombe tufunike. Na haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wakati ule wa magharibi, yale mashaitani huwa ndio muda wao ya kutoka na kutawanyika katika ardhi. Kwa hiyo yanapokuta mlango uko wazi, mara nyingi yanakuwa yanaingia mle ndani. Sasa yakiingia mle ndani, basi madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Ndio maana tukaelekezwa ikifika muda wa magharibi, basi milango tufunge na watoto wetu hawa tuwafungie ndani, na kupeleka na kuonyesha jinsi gani yatakiwa Muislamu lazima awe anafanya kinga, awe na adhkari mbalimbali na dua mbalimbali kwa ajili ya kukinga miili yetu na kwa ajili ya kukinga hata makazi au majumba ambayo kwamba tunayoishi. Sasa leo walilahi alhamdu, tumekuja na dua hii kwa ajili ya majumba yetu. Dua hii ina njia mbili, unaweza ukaisoma katika nyumba yako ama ukaiandika hata kwenye karatasi ya kawaida.
Alafu kahifadhi katika maeneo ambayo nitakwambia, hifadhi hiyo karatasi katika nyumba yako. Ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana dua hii. Mimi wallahi lazim ni kuombe siku ya leo, nitegee masikio yako, kuna faida kubwa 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 utakwenda kuipata kutokana na dua hii. Wako baadhi ya watu leo majumbani mwao maradhi hayaishi, akipona baba anauma mama, akipona mama anauma baba. Wako baadhi ya watu leo katika nyumba yao kila wakikaa magomvi yanakuwa hayaishi katika nyumba. Kumbe maskini Mungu, wako viumbe mle ndani ambao hamuwaoni, ndio wanapelekea mazingira na hali kama hiyo kupatikana. Yako baadhi ya majumba leo unaweza ukahamia katika nyumba hiyo, wallahi baada ya kuhamia kila jambo lako linaharibika. Unajiuliza kwa nini? Mbona mwanzoni sikuwa hivi? Kumbe hiyo nyumba ulioingia humo ndani kuna viumbe wanaishi, viumbe ambao mwenyewe unakuwa huwaoni na wala huwajui ni viumbe wa aina gani. Kwa hiyo leo tunakwenda kutoa suluhisho na kuwafanya wale ambao wenye hali kama hiyo, wenye mazonge kama hayo, waweze kuondokana na hali hiyo, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, watu wabaya ni wapo sana, wapo sana watu wabaya, na ndio maana tukaelekezwa adhkari na dua mbalimbali za kujikinga na watu wabaya na kujikinga na viumbe wale ambao kwamba ni wabaya. Usijifanye wewe darueshi sana ukapinga wewe kila jambo, maana kuna baadhi ya watu leo kila jambo ni kupinga, ni kupinga, ni kupinga tu. Shekhe, ikamate dua hii, nenda kaifanyie kazi, wallahi lazimu utaona matokeo yake. Kama ndani mwako ulikuwa hulali, kasome dua hii leo au kaweke dua hii leo, wallahi utalala. Kabla sijakupa dua hii, nikupe mkasa mmoja. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi na wazazi wake. Yule kijana wallahi alikuwa anasumbuliwa sana na maradhi fulani. Yule kijana sana alikuwa anasoma vizuri, alikuwa na akili nzuri, baadaye akawa anaharibika. Mama yake mzazi akamtafuta mtaalamu ili amfanyie dua yule kijana kutokana na mazingira yake alivyo. Bahati nzuri katika zunguka zunguka yao akanifuata mimi, akanielekeza, nikamfanyia yule mtoto dua. Baada ya kumfanyia dua yule mtoto, kabla ya dua akanielekeza, bwana ustadhi, kuna jambo mimi wazazi wangu sijawaeleza, lakini nakueleza wewe, nakuomba nifichie siri yangu hii. Jambo gani? Akasema mimi kila siku usiku wanaingiliwa kinyume cha maumbile, lakini bahati mbaya, bahati nzuri, muda mwingine wanaiona sura kama babangu mzazi. Nikamwambia sikiliza sasa, nitakufanyia hii dua alafu nitakupa na hii dua. Ndio hii ambayo ninakupa hapa leo, ngamba hii nenda kaiweke kitandani pale unapolala, ilalie hii. Wallahi kama atakuwa ni yeye, kama atakuwa ni mwingine, utamuona biidhnillahi taala. Kijana akachukua dua ile akaenda akaiweka. Wallahi ladhim, kumbe aliyekuwa anamfanyia yale mambo ni baba yake mzazi kabisa wa kumzaa. Baada ya kunaswa, mzee akasema ni kweli, alikwenda kwa mtaalamu kuhitaji dawa za biashara, akaambiwa ili biashara ziende vizuri, basi lazima amuingilie mwanawe wa kumzaa mwenyewe. Kwanza aliambiwa aingilie mama yake mzazi, alishindwa. Akaambiwa amuue mke wake, akashindwa. Jambo la tatu akaambiwa si uona muingilie mwanao wa kumzaa kinyume cha maumbile, na kweli akawa anafanya hivyo kwa ajili ya biashara zake. Dua hii ambayo hapa ninakwenda kukuelekeza leo muda si mrefu ndiyo iliyofanya kazi hiyo. Kwa hiyo hata wewe kama hujui kuisoma, basi kaiweke tu katika nyumba yako, wallahi lazimu utaona mazingira, na kama kuna mtu mbaya, kuna vitu vibaya utaviona biidhnillahi taala. Sasa chukua karatasi, chukua karatasi na peni, twende ukaiandike dua yetu hii. Chukua karatasi na peni, anza kuiandika dua yetu hii. Anza kuiandika dua yetu hii. Wallahi ladhimu ni muhimu na ni nzuri sana dua hii. Ni muhimu na ni nzuri sana dua hii. Inasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm. Nasoma moja moja ili ukamate. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fatahahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Narudia tena, fatahahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fatahahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri wa a'udhu bika min sharrihi wa min sharri ma fi wa min sharri ma fi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. Narudia tena sehemu hiyo, wa a'udhu bika min sharri wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. A'udhu bikalimati llahi tamma alladhi la yujawizuhunna barru wala fajir min sharri ma khalaqa, min sharri ma khalaqa wa dharran wa barran wa min sharri ma nazala minas samai wa min sharri ma ya'liju fiha. Isikilize vizuri dua hiyo. Min sharri ma yakhruju fiha wa min sharri ma dharran fil ardi wa barran wa min sharri ma dharran fil ardi wa barran wa min sharri ma dharran fil ardi wa baraa wa min sharri fitani laili wan nahar wa min sharri kulli tariq yatraq illa tariq yatraqu bighairi ya arrahman. Nairudia tena dua hii, nairudia tena dua hii inasomwa hivi: Allahumma inni as'aluka ghaira hadha al-yawm fatahahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharrihi wa min sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. A'udhu bikalimati llahi tamma, a'udhu bikalimati llahi tamma alladhi la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dharran wa barran wa min sharri ma nazala minas samai wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri ma dharran fil ardi wa baraa wa min sharri fitnati llaili wan nahar wa min sharri kulli tariq yatraq illa tariq yatraqu bikhairi ya arrahman. Hivi ndivyo dua hii inavyosomwa. Hivi ndivyo dua hii inavyosomwa. Nairudia mara tatu tena. Inasema asalu Allahumma inni asaluka khaira hadha al-yawmi fatahahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi wa sharri ma qablahu wa sharri ma ba'dahu. A'udhu bikalimati llahi tamma alladhi la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dharran wa bara'an wa min sharri ma nazala minas samai wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri ma dharran fil ardi wa baraa wa min sharri fitnati al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariq yatlaq illa tariq yatlaqu bi khairi ya arrahman. Hivi ndivyo inavyosomwa. Sasa basi, kwa kukusaidia dua hii kwa wale wasiojua kusoma, nitawatumia watu 50 bure katika WhatsApp. Nitawatumia watu 50 bure kwa njia ya WhatsApp. Ukihitaji dua hii ni cheki WhatsApp, nitakutumia dua hii bure kabisa. Cha msingi nenda kaitoe, alafu ipige lamination, alafu iweke tu nyumbani kwako, wala hakuna mushkeli wa yote. Kaa nayo tu nyumbani kwako. Aidha ikiwezekana basi kama una vyumba vitatu vinne na watoto wako, toa photocopy kama 4 5, alafu ziweke katika vyumba vya watoto wako, wala haina tabu yoyote, wala sio ushirikina. Shehe, unaiweka tu kama vile Qur'an inavyokaa ndani, wewe iweke tu dua hii. Wallahi, kama alivyoweka Abu Dujana, mashaitani akakimbia, vitu vibaya vikakimbia. Ukiweka vitu vibaya vyote vinakuwa vinaondoka na kukimbia katika nyumba yako. Mimi nitawatumia leo watu 50. Watu 50 ndio nitakayewatumia dua hii biidhnillahi taala. Nitumie message yako kwa njia ya WhatsApp, inshallah nitakutumia. Itume katika namba hii ya Voda ya 0740 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Ukiituma inshallah bwana nitumie hiyo dua, basi nitakutumia. Lakini watu 50 hawa nitawatumia free of charge. Wakimalizika watu 50 sasa hawa, mwingine atakayehitaji basi nitamuomba anichangie bando. Nitamuomba anichangie bando. Lakini watu 50 hawa nitawatumia free of charge. Wai mapema nafasi yako kabla hujafika watu 50 ili uipate dua hii free of charge.
Kama una gari yako, iweke katika gari yako, ama katika duka lako, katika sehemu yako ya biashara, nenda kaweke dua yako hii inshallah biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.